Na mtazamaji, na sasa tuangazie masuala ya elimu ambapo waziri wa elimu Profesa George Magoha amewasuta viongozi ambao wamekuwa wakihoji changamoto zilizopo katika kuhakikisha kutotangamana kwa wanafunzi shule zitakapofunguliwa Jumatatu ijayo kwa kuingiza siasa kwenye swala hilo. Magoha amesema swala la kutotangamana kwa wanafunzi shuleni sio changamoto kubwa humo nchini jinsi inavyotajwa na wengi. Alikuwa akizungumza katika shule ya msingi ya Mjini iliyoko mjini Murang'a alipokagua kiwango cha maandalizi ya ufunguzi wa shule hiyo Jumatatu ijayo.
Wazazi kote nchini wametakiwa kujiandaa kuwapeleka watoto wao shuleni Jumatatu ijayo, huku waziri wa elimu Profesa George Magoha akisema serikali imeshikilia uamuzi wake wa kufunguliwa shule nchini licha ya pingamizi kutoka kwa baadhi ya wadau.
Must stop listening to toxic politics. We are not politicians, we are workers, and our children do not belong to any political parties. So the schools will open on Monday.
Magoha amesisitiza kwamba serikali imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kurejelewa kwa masomo.
We intend to have challenges of social distancing. That shall not stop us from opening schools.
Wakati huo huo, alikariri kwamba serikali itatoa barakoa kwa wanafunzi hasa wale wenye kuhitaji. Kulingana na waziri huyo, serikali pia inajiandaa kutoa kitita cha shilingi bilioni 19 kwa mashule Jumatatu wiki ijayo. Huko Embu, wamiliki wa shule za kibinafsi wamesema wako tayari kwa ufunguzi wa shule Jumatatu.
So it is our appeal as private schools that the government should assist us because we need funds to put everything in the proper place.
Pia wameitaka Wizara ya Afya kuondolea agizo la nafasi ya kutangamana kwenye usafiri wa wanafunzi, kwani kutimizwa kwa kanuni hiyo kutasababisha kuongezwa kwa ada ya usafiri wa wanafunzi kwa wazazi.